Hawa ni madaktari wanawake wakijimwayamwaya barabarani wakiwa na bashasha tele katika matembezi yao ya hiari hapa katika viwanja vya MEWATA Mbweni JKT jijini Dar es Salaam. Burudani za hapa na pale zimetawala uwanja huu.
Twende, twende, twende wote. Wow.
Mwanamke imara,
Namna hiyo.
Mungu akatukuka mengi,
Aha. Wow.
tumboni alitubeba akatulea, akatulisha.
Namna hiyo. Ehe. Oi, oi, oi.
Zile zamu za mwanamke hapana, siku hizi hakuna.
Namna hiyo. Aha. Wow, wow, wow.
Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma.
Namna hiyo. We. Aha. Ehe. Aha. Aha. Namna hiyo. Wewe. Namna hiyo. Hey, oi, oi. Superwoman. Chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Aha. Aha. We. Namna hiyo. Aha. Namna hiyo.
Kupitia chama chao cha kitaaluma cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA, madaktari hawa wanaueleza umma lengo la matembezi hayo.
Aha. Namna hiyo. Wow. Yes. Namna hiyo.
Tunakushukuru wewe binafsi mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika matembezi yetu ya leo. Tunajua kwamba wewe una shughuli nyingi za kiserikali, shughuli nyingi za kifamilia. Leo ni weekend, lakini ukasema hapana, nitaenda kutembea na wanamewata. Tunakusubiri sana, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Ndugu mgeni rasmi, chama cha madaktari wanawake MEWATA ni chama cha kitaaluma kisicho cha kiserikali. Malengo yake makuu ilikuwa ni kuhamasisha, kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na magonjwa ya afya ya mama na mtoto. MEWATA imejikita sana katika kupambana na magonjwa ya saratani yanayoshambulia wanawake kwa asilimia kubwa, hususan saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti. Pia MEWATA imekuwa ikihamasisha watoto wa kike katika vyuo mbalimbali, katika mashule ya sekondari ili waweze kusomea masomo ya sayansi na hatimaye kuwa madaktari. Ikumbukwe huko nyuma udaktari ilikuwa ni wanaume tu. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anasema hapana, hii kazi, udaktari ni mgumu, siwezi kusomea, hiyo ni kazi ya wanaume. Lakini sasa hivi ni vice versa, wanawake wengi ni madaktari na wewe unashuhudia.
Hata mimi kwa dhamana niliyopewa katika organization inayoisimamia Africa Academy for Public Health na kuwa na confidence ya kutengeneza strategic plan na kuiishi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana wakubwa zetu na mentors wetu kina Dr. Serafina, kina Dr. Magdalene and all. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tukasema jamani, leo Mama Salma ulivyomkubalia Dr. Zaituni kuwepo leo, alinipigia simu baada ya kuonana na wewe, huku anapiga vigelegele, sijui alikuwa analia. I don't know, she was over the moon. Kasema jamani, Mary, hivi unajua Mama Salma amekubali kuja? Tunakushukuru kwa heshima kubwa Mama Salma.
Makofi.
Lakini naomba niseme wazi, ingawa mimi natakiwa nitoe hiyo surprise, honestly, tunaweza tukawa tulikuwa tuna a very good mlezi ambaye angetuonyesha njia, lakini usipokuwa na kiongozi mahiri akasema this is a great idea na tulibebe hili, na alikuwa anakesha mpaka saa 8 za usiku, Kuandika proposals pamoja na timu yake na kuwa na watu mahiri ambao pia wanamwogopa Mungu, lakini pia wako very professional. Dr. Juliet Magandi, naomba nikusimamishe dadangu.
Juliet.
Dr. Juliet Magandi alisimamia very very faithfully all the money that MEWATA got those days. Alikuwa ndio treasurer.
Miongoni mwa wahamasishaji wa michango ya ujenzi wa kituo cha MEWATA ni Mama Salma Kikwete.
MEWATA oye!
Oye!
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oye!
Oye!
Asanteni sana. Namshukuru Mungu. Kwa kweli sina maneno ya kusema isipokuwa nimehemewa sana. Asanteni sana tena sana tena sana kwa upendo wenu mkubwa juu yangu. Mwenyezi Mungu, ninaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na hizi ndoto ambazo mlikuwa nazo leo hii kafanya muje hapa kwa uwezo wa Mungu, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya mpendwa wetu Ummy Mwalimu, kwa kushirikiana na serikali. Kwa kweli nashindwa kusema. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu afikishe huu ujumbe hatimaye kabla ya mwaka huu 2024 ule uwekaji wa jiwe la msingi uwe umekamilika.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anasema serikali inaunga mkono mpango huu kwa lengo la kuwahudumia mama na mtoto.
Ukiangalia wakati MEWATA inaanzishwa, kwa mfano suala la family planning 1990s, kwenye masuala ya modern method ilikuwa kama ni 17%. Leo tunazungumzia takriban 31% ya wanawake wanatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo tumeyafanya pamoja, serikali pamoja na MEWATA. Kwa hiyo tukiangalia any method na modern SPR, kwa hiyo tunakuta kabisa ni kama 38%. Lakini pia tunaangalia, tunaona wanawake ambao wanajifungua katika vituo vya kutoa huduma, trendi pia inaenda vizuri. Tulikuwa kwa mfano miaka 5 iliyopita tulikuwa 63%, 2022 tumeipandisha mpaka 81%. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba sekta ya afya kwa upande wa huduma za afya uzazi, mama na mtoto tunakwenda vizuri. Lakini pia nilikuwa naangalia kwa mfano masuala ya wanawake ambao wanajifungua na kuhudumiwa na wataalamu wenye ujuzi, tunaiona pia imekwenda juu. Sina takwimu hapa, lakini nayo imepanda kutoka kwenye, yes, imetoka 66% miaka 5 iliyopita tunakwenda 85%. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli kwenye viashiria vyote vikuu tunakwenda vizuri na tumeanza kuona matokeo. Tumeweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, vifo vitokanavyo na uzazi kutoka 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104. Hii ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo tumefanya serikali na wadau kama MEWATA katika maeneo haya. Lakini pia under 5 mortality tumepunguza vizuri tu. Changamoto ambayo tunayo kwa kweli ni vifo vya watoto wachanga. Hili ni eneo ambalo nataka pia kuanza kuliweka mbele yenu MEWATA. Najua mna focus kwenye masuala ya saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti, lakini tumeongea Mheshimiwa Rais kwamba ipo haja pia ya kuangalia maeneo mengine ya ujumla yanayohusu afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo eneo ambalo tunapaswa kwenda nalo pamoja ni suala la jinsi gani tutaweza kupunguza vifo vya watoto wachanga. Hatufanyi vizuri. Tulikuwa na vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 2015, tumepunguza tu mpaka vizazi kutoka 25 mpaka 24 katika kila vizazi hai 1000. Kwa hili ni eneo la kwanza Mheshimiwa Rais na wana MEWATA, ningependa tuendelee kufanyia kazi.
Lakini eneo jingine, nashukuru na niwapongeze sana kwamba mmeweza kutuunga mkono katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Na kwa kweli MEWATA amesema vizuri Mama Salma Kikwete, Mtanzania kipindi hiko alikuwa anaijua MEWATA. MEWATA tulikuwa tunaiona mbele ikihamasisha Watanzania hasa wanawake kupima saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Na kwa kiasi kikubwa hata tunapoona ongezeko la kesi za saratani nchini, mimi saa nyingine inasema labda ni kwa sababu tumeongeza mwamko wa watu kupima, lakini pia kwa sababu tumesogeza na kupanua huduma za wananchi kupima saratani na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo niwapongeze MEWATA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kupitia kampeni mbalimbali ambazo mlizifanya katika mikoa 11 nchini na mikoa mingine Tanzania. Lakini nataka kusema bado tuna changamoto kama nchi ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Nilikuwa naangalia takwimu zetu, tukiangalia takwimu, saratani ya mlango wa kizazi inaongoza kati ya saratani ambazo zinawakabili wa Tanzania, asilimia 25 kama hivi katika kila watu 100 ambao wanaugua ugonjwa wa saratani nchini Tanzania, watu 25 ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni wanawake wenzetu. Kwa hiyo bado MEWATA inapaswa kuendelea kushirikiana na serikali katika kutoa elimu ya saratani na kuhamasisha wanawake kupima saratani. Lakini saratani inayoongoza namba 2 ni saratani ya matiti, asilimia 10. Kwa hiyo utaona kabisa katika kila watu 100 wanaougua ugonjwa wa saratani, 35 ni saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Kwa hiyo bado relevancy ya MEWATA kuendelea kufanya kazi katika eneo hili ni muhimu sana, na sisi serikali tunaomba mshirikiane nasi. Lakini pamoja na saratani tunaona pia ongezeko la magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza, kisukari na shinikizo la juu la damu. Karibuni tutatoa takwimu za kitaifa tunaendaje, lakini nadhani nyie wenyewe ni madaktari mnaona ongezeko la watu ambao wanakuja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Zamani mwanamke atakuja sana sana na tumbo, sijui kuharisha. Tunazungumzia masuala ya facility delivery, tunazungumzia masuala ya FB, lakini nayo kazi tunayo ya kufanya katika masuala ya non-communicable diseases, sio tu saratani lakini magonjwa mengine. Tulikuwa tunaongea na Dr. Merina Njelekela, tena samahani sikukutambua mwenyewe ndio. Yes, tulikuwa tunaongea jamani, tusione aibu kuzungumzia issue za menopause na premenopause. Ndio masuala ya afya za wanawake, kwa sababu mtu anaweza akasema nimerogwa. Tuna zile saini tunaziona. Kwa hiyo ndio maana wakati Dr. Mary Mwanyika na rais wananiambia tujenge Well Women Center, mimi naambia iwe Wellness Center. Hapa tunataka iwe ni Women Wellness Center. Kwa hiyo tuta address issue zote za afya ya mama, vijana, watoto na wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo mtu anakuja hapa anataka kuzungumza masuala ya premenopause yajue, masuala tusione aibu kuongea. Lakini siku hizi tuna changamoto kubwa ya wanawake ambao wanapata changamoto ya osteoporosis. Tunaiona inakuja serious. Mimi ni mpiga kura Tanga, unaona wanawake nakwambia naumwa miguu, lakini kumbe ni lack of calcium. Jamani, nyie ndio madaktari wanawake, tuambieni. Wenzetu Ulaya sasa hivi ukishafika miaka 40 unaanza kula supplement, au tuhimizeni tule vyakula fulani. Calcium tunaipata kwenye nini? Kwa hiyo tunahitaji pia madaktari wanawake mtu orienti. Sisi wengine mpaka tuende kwa Dr. Google, maana ndo tunaingia kwenye perimenopause. Lazima tuseme ukweli, tusione aibu. Yes, kwa hiyo unaanza kugoogle, why this, why this hot flashes? Where can I go to get?
Ndio. Wow.
No, serious. Kwa hiyo unajua unaweza kusema tumerogwa, mbona mimi natoka jasho kubwa sana usiku? Jamani, ndio tunataka wanawake waje hapa. Lakini pia tuanze, isiwe tu actually tusiseme Women Wellness Center, iwe ni Wellness Center, kwa sababu tunataka na waume zetu waje wajifunze kwamba kuna kipindi MC ndio mambo yenyewe, kwamba kuna kipindi mwanamke anaingia katika mabadiliko fulani ambao unaweza ukaniona kidogo mudi yangu pia isiwe nzuri siku hiyo.
Kweli.
Unaweza ukaniona jasho linanitoka, kwa nini nageuka pembeni? Hii ni mambo ambayo tusione aibu kuyasema, kwa sababu ndiyo afya ya mama, afya ya wanawake, afya ya uzazi.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kuja kwa sababu tusione kuaibu kuzungumzia masuala ya afya ya wanawake.
Piga makofi, piga makofi jamani, mambo mazito haya.
Kwa hiyo ni shukuru sana kwamba leo tumefika hapa, tunaanza sasa kuchangisha ili kujenga kituo cha Kiswahili tutahitaji Wellness Center. Kiswahili mlikuwa mnasemaje Dr. Mwanyika, mnasemaje Kiswahili? Tupate Kiswahili kwa sababu pia wanawake waje wengi zaidi wa ngazi zote.
Yeah.
Lakini niseme kwamba kwa upande wetu kama serikali tutawaunga mkono kwa hali na mali. Amesema Mama Salma Kikwete, mama yangu siwezi kukuangusha. Sisi tuleteeni andiko, tuleteeni andiko. Bahati nzuri naibu katibu mkuu Dr. Grace yuko hapa, naibu katibu mkuu wangu. Tuleteeni andiko, tutawaunga mkono.
Wow.
Na mfadhili wa kwanza ambaye nitaenda kumbana atupe fedha ni Susan Buffet Foundation. Najua watanipa fedha kwa sababu wana focus katika masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto.
Wow. Wow.
Kwa hiyo tuandike andiko vizuri kwenye masuala ya sexual reproductive health services and information. Tutaenda na naamini na hela wanazo. Kwanza mkiandika vizuri na tunaweza tukapata hela hata kabla ya Disemba tukaanza kuweka msingi wa jengo hili.
Wow.
Kwa hiyo Mama Salma tutafanya kazi pamoja, lakini kama ulivyosema mama yetu Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan anatoa kipaumbele sana kwenye afya ya uzazi, mama na mtoto, na tukiweza kuanzisha, mimi naamini kabisa hata jiwe la msingi au kufungua senta hiyo tutamwalika rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaeka kipaumbele na mkazo mkubwa katika masuala ya afya ya mama na mtoto.
Wow.
Na mimi nitoe wito kwenu madaktari wanawake na wanawake wote nchini Tanzania, tuone wivu na uraisi wetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumlinde, tumsemee, tumtetee, tumpiganie kwa sababu the future is women.
Naam.
Asikudanganye mtu. The future is women.
Wow.
She, she, she.
Si.
Kwa hiyo sisi wanawake wasomi, wajasiriamali, mama ntilie, boda boda, tunatakiwa kuona wivu na uchungu kuulinda urais wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini na mimi jingine ambalo nataka kusema, health is women.
Makofi na vigelegele.
Health is women. Kwa Kiswahili naweza kusema afya ni mwanamke na mwanamke ni afya. Vijana wanasema ujana ni vijana ni afya, afya ni ujana, lakini kwa kiasi kikubwa afya ni mwanamke au afya ni mama, mama ni afya. Kwa hiyo tutawaunga mkono MEWATA katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wanawake wote mijini na vijijini katika kupata elimu na hamasa na huduma za afya. Nimefurahi kusikia kwamba kuna chapters katika kila mikoa au kanda, katika kanda, na tunaye mwakilishi wa kanda ya Ziwa, Dr. sijui yuko wapi, naona hayuko kazi maalum, Dr. Deo. Kwa hiyo hongereni sana, tukahamasishe kanda zote zihakikishe zinafanya matukio ya MEWATA ili kuhamasisha wanawake.
Wow.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba nisichukue muda mrefu, niseme kwamba sisi kama serikali tunawashukuru na kuwapongeza MEWATA kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya miaka takribani 20 iliyopita katika eneo la afya ya wanawake, vijana na watoto. Lakini naomba tuendelee kufanya hii kazi kama nilivyosema, pamoja na magonjwa ya kuambukiza, lakini pia lazima tufanye magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunaona ongezeko la saratani ya mlango wa kizazi, na hakuna sababu ya Tanzania kuwa na cases za saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana, kwa sababu tunayo chanjo ambayo imethibitika pasi na shaka kwamba HPV vaccine, chanjo hii kwamba ni salama. Kwa hiyo tarehe 22 tutakuwa Mwanza, tunaanzisha tena zoezi la chanjo la kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, na sasa hivi ni rasmi tutatumia dozi moja na sio dozi mbili. Kwa hiyo msichana akipata shoti moja tu, akipata dozi yake moja, amejikinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kweli nilitamani baada ya miaka 10 hawa wasichana wote ambao wana umri wa chini ya miaka 14 tusiwe tena na kesi za saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu kuna vyombo vya habari. Nitumie fursa hii kuongea na wazazi na walezi wenzangu, tuwapeleke watoto wetu Wakapate chanjo ya kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii ni salama. Mimi ni mama, nina wasichana wawili wa miaka 19 na miaka 15, na wote nimewapatia chanjo ya kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo na mimi napenda kuwa na wajukuu, Mungu akijali. Kwa hiyo nisingeweka hatari watoto wangu kwa kutowapatia chanjo hii. Niwaombe sana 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 wazazi wenzangu, chanjo hii haihusiani kabisa na mambo ya uzazi wa mpango. Haihusiani kabisa kwamba watoto wetu watakuja kutopata watoto. Hapana, inakwenda kumkinga msichana kutopata saratani ya mlango wa kizazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo na makamu wa rais na kamati ya utendaji, tunawashukuru na kuwapongeza sana. Tutaendelea kushirikiana na nyie kama mlivyosema. Andiko liwe zuri, lisiwe tu jengo, lazima lionekane linaenda kusaidia watu. Lakini kwamba pia kupitia MEWATA tutaenda kufanya kazi kwenye zoni. Now of course nyinyi mnaandika maandiko Dr. Mwanyika wenye chapters eh. Kwa hiyo ni swala tu kwamba in collaboration with the Ministry of Health tunataka labda kufanya kitu kimoja. Me I'm sure na tuta muinvite Susan Buffet Foundation, tutawasilisha proposal yenu kwao, naamini watatupa fedha ya kufanya hiyo kazi. Baada ya kusema hayo, Mama Salma, tunakupongeza sana wewe na rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mliwabeba sana MEWATA sana sana sana. Na mimi nataka kuwaahidi MEWATA tutawabeba chini ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Kweli kweli.
Bila nyie kiwanja hichi kisingepatikana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa MEWATA tuna surprise ya Mama Salma Kikwete. Tunayo surprise. Kwa kweli anastahili, tumpigie makofi Dr. Mama Salma Kikwete.
Ah,
Lakini alihamasisha sana na yeye kupitia Wanawake na Maendeleo Tanzania WAMA. Tulitoka kwenye enzi za Wanawake na Maendeleo, amefanya kazi kubwa na nzuri katika miaka 10, na tumekuja na vijana tunawaona kina Wasafi na Superwoman. Amwe Superwoman. Tumetoka huko tunakuja sisi, hii dunia bila sisi haiwezi kunoga. Sasa hivi tunakuja na mambo yanamleta. Hii ndio nimesema the future is she. The future is she. Kwa hiyo sijui Kiswahili tunasemaje? Kiswahili kigumu, tutafuteni Kiswahili. Asanteni sana, naomba nisiseme sana, lakini mwisho nitoe wito kwa Watanzania, kwanza kujali na kulinda afya zetu, kwanza kwa kuzingatia ulaji unaofaa wa vyakula, pili kufanya mazoezi mara kwa mara, na niliahidi kwamba kila Jumamosi nitajitahidi sana kufanya matembezi ya jamii. Kwa hiyo niombe katika maeneo yetu Jumamosi tutoke tutembee kilomita 2, kilomita 3 mtaani. Veterani sijui wako wapi wa mtaa hapa. Nimewaona watu wa maeneo ya Mbweni, wanaume wana kikundi chao. Mbweni veterani naona wameshaondoka. Lakini naomba sana sana Watanzania tujenge utaratibu, utamaduni wa kufanya mazoezi. Nafurahi nimeanza kuwaona wanaume watu wazima, wazee wameanza kutuelewa, wanatembea. Tunataka kuona na vijana, na sio lazima tutembee ya kukimbia, kutembea tu.
ndio.
Kwa hiyo katika mtaa wetu mnatafutana watu wawili watatu, mnatembea, mnapiga story, tutaweza kuzilinda na kuzikinga afya zetu. Lakini la mwisho tupime ili tuweze pia kujua afya zetu, kwa sababu kwa mfano saratani na magonjwa mengine yakigundulika mapema, matibabu yake yanakuwa rahisi. Nilitamani sana sisi kama serikali tuone Watanzania wakiwekeza zaidi kwenye kinga badala ya tiba, kwa sababu hata haya maneno yanayoendelea kuhusu NHIF, NHIF kitita, hatuwezi kwenda kwa mwendo huu wa tiba, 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 tiba. Lazima pia tufocus kwenye preventive intervention na mikakati ya kinga ili tuweze sasa kupunguza pia gharama za matibabu. Madaktari tunawashukuru, tunawapongeza sana katika kazi zenu nzuri ambazo mnazifanya. Madaktari wanawake, na mimi naamini madaktari wengi wanawake ni wazuri. Sidhani kama hata kwenye baraza la madaktari tuna kesi za ukiukwaji wa maadili na weledi kwa madaktari wanawake. Sijui Dr. Grace, mi naomba sana yani nilitamani sana tusione madaktari wanawake wakipelekwa katika baraza la madaktari kwa kesi za uvunjifu wa maadili, uvunjifu wa weledi pamoja na kutozingatia miongozo na kanuni za utoaji huduma za afya. Sisi kama wanawake, kama mama, asili yetu ni huruma na utu.
Ndio tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo tuanze kuwahimiza na kuwahamasisha wenzetu kuzingatia weledi, maadili na utu katika utoaji wa huduma za afya. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitangaze rasmi tunafungua zoezi la uchangishaji wa kusaidia upatikanaji wa fedha ili kufanikisha ujenzi wa kituo hiki cha afya ya wanawake na watoto chini ya Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA.
Mama Salma Kikwete.
Yes.
Successful is the person who leaves the world better than they found it.
Wow.
Who never fails to look for the best in others or give the best of themselves.
Ndio.
Yeah, hayo ndo maneno yaliyoandikwa katika talk.
Jamani, makofi.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Makofi na vigelegele. Wow.
Kuimba na kulia, hizi zote ni kelele. Mwaka 99 siasa katwa Nyerere.
Namna hiyo. Wow, tucheze na mama akifurahia.
Nchi yetu Tanzania tuliishi kwa kujiamini, tukaja kutawaliwa na aliasa
Wow. Wow.
Viva MEWATA, viva!
Nyerere.
Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA kimefanya matembezi ya hiari katika viwanja vyake vya Mbweni JKT Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuanzisha mwendo wa kukusanya fedha za ujenzi wa kituo cha MEWATA.